Habari mpenzi mtazamaji wa Itambue Sheria TV, leo tunakwenda kuongelea kuhusu mkataba. Mkataba ni makubaliano ya kisheria dhidi ya pande mbili au zaidi. Pia kuna aina ya mikataba, mkataba dhidi ya uharisi, mkataba halisi, uundaji na utekelezaji. Mkataba halisi ni mkataba ya kisheria ambayo imezingatia vitu vyote vya kisheria kama ofa, ukubali, malipo, uhuru. Mkataba pia kuna mikataba ambayo batili, void contract. Mikataba batili ni mikataba ambayo haipo kisheria, mfano mkataba ambao una malipo au mkataba wa udanganyaji. Pia kuna voidable contract, mkataba ambao unabatilishwa. Mkataba ya kubatilishwa ni mkataba halali ambapo pande moja inaweza kuvunja mkataba kulingana na udanganyaji, shinikizo au kukosewa. Pia kuna mikataba ya uundaji. Mkataba ya uundaji ni express contract. Mikataba ya uundaji ambayo iko katika maandishi au kwa njia ya mdomo. Pia kuna mikataba ya kimya ambayo ni implied contract. Mikataba ambayo iko kimya ni mkataba ambayo iko katika maandishi. Mfano, abiria unaweza kuingia kwenye gari lakini una makubaliano kama utalipa ni nauli. Pia kuna mkataba ya utekelezaji. Mikataba ya utekelezaji ni kuna executed contract ambapo pande moja inakuwa imetekeleza wajibu wake kwenye pande nyingine.